Baada ya jamaa kuletea zawadi na akazikataa kwa kumshushua binti Zara, tutaendelea sasa kufahamu ni kipi ambacho Zara aliamua kukifanya. Ni kama hawa wawili sasa wanataka kuonyeshana ubabe. Mmoja anatetea kazi yake na mwingine anatetea hisia zake. And of course, hata mimi mwenyewe mtoto wa kike ukiniletea zawadi ya boxer pamoja na singlet, yani hizi nini vesti, nitatafasiri tu unanipenda. Okay? Sasa nitakujibu vipi? Wewe niletee hizo zawadi afu ndio utajua nakujibuje. Siwezi nikakujibu kama jamaa alivyomjibu huyu, lakini mimi naweza nikakujibu kwa namna ambayo, hebu nijaribu kwanza unione, sawa eh? Basi bwana, hii ni sehemu ya pili, tunasonga mbele msikilizaji. Baada ya Zara kushushuliwa vya kutosha, Zara anatuambia kwamba jamaa akanyamaza kimya. Kisha akatoa gari sasa na akaanza kunirudisha nyumbani. Nyie, yaani huko njiani nitamani kupaa nifike tu nyumbani. Sio kwa kunichamba kule. Eti mimi kufua nguo ndani sijui. Hey, yani hata kwamba hata kulisafisha embe dodo sijui. Kwani mimi nimesema nataka kufanya naye mipinduko jamani? Sina mpenda tu. Niliumia sana. Njia nzima machozi alikuwa ananitoka, nafuta tu. Yananitoka nafuta tu. Yeye ni yupo busy na usukani wake, yani ni kama hanioni. Basi mpaka tumefika nyumbani. Kwanza alichukua zawadi zangu, akanipa, akaniambia si ulisema umenipa tu eh? Sasa kampelekea babako mzazi zawadi zako hizi. Kama ni heshima, mpelekee babako, mjinga wewe. Na ni marufuku kunibusu kama ulivyofanya leo, sawa? Na alafu wewe umezoea sana kudekadeka. Eh? Sasa kanisemelee kwa wazazi wako. I say, yani nitakuja kuelezea upumbavu wako wote. Mjinga wewe. Kione kilivyo sura. Jamaa alinishushua. Mimi nikavuta zile zawadi kwa hasira, nikaingia nazo ndani tena nalia mno. Yaani nilikuwa na hasira sana. Nikamkuta Damanda sebleni. Ila nikampita nikamani kisha devil hata kumsalimia sikumsalimia. Nikaingia chumbani kwangu, nikabamiza mlango. I say, nilijitupa kitandani nikaanza kulia. Basi shoga yenu hapo nipo kitandani nimelia we, nilia jamani nilia. Yaani hata angeniambia basi hanitaki tu, mimi ningemuelewa. Sasa ndo anichambe vile, anidhalilishe vile kweli? Yaani ndo ananiambia maneno magumu vile. Eti mimi siwezi hata kujisafisha. Ah, niliumia sana. Basi nikiwa nalia, Damanda akaja chumbani. Basi nilipomuona ndo nikazidisha kilio mwenzenu. Damanda akanisogelea kisha akaniambia kwamba jamani Zara, shida nini tena? Hebu nyamaza basi kwanza mdogo wangu, nyamaza please, shida nini? Nyamaza tuongee basi, eh? Ukiwa unalia hivi sasa hatutaweza kuelewana. Hebu nyamaza basi, niambie mdogo wangu kuna shida gani? Yaani kimetokea nini huko? Damanda alivyosema hivyo nikasema kwamba dada, mimi naumia sana. Kwa nini hanitaki? Kwa nini dada mimi, kwa nini mbaya? Niambie basi ukweli, au mimi ni mbaya? Au mimi sivutii dada? Hebu niambie, mbona mimi najiona ni mzuri tu? Damanda, hebu niambie ukweli. Damanda akaniambia kwamba wewe sio mbaya hata kidogo mdogo wangu. Yaani hata kidogo, wewe ni mzuri, wewe ni binti mrembo mno. Tena unavutia kweli kweli. Labda ni bahati mbaya tu. Damanda alivyosema hivyo nikasema kwamba dada, yani amezikataa zawadi zangu na amenikataa mimi. Ameniambia ni hata kufua nguo yangu ndani sijui, anitaki kabisa dada. Basi hapo msikilizaji nikaa naongea huko nalia. Nyie, Damanda alipata kibarua, akaanza kunibembeleza kama mtoto. Yaani Damanda alikuwa ananibembeleza huku sasa amenikumbatia. Huko ananiambia kwamba eti nyamaza mrembo wangu, utapata tu mwingine, nyamaza basi shoga yangu. Wanaume wapo wengi tu mdogo wangu, umesikia eh? Kama hakutaki utapata mwingine. Tena huyo mwingine yani atakupenda sana mdogo wangu, umesikia? Basi Damanda alisema hivyo, mimi nilia we, nilia sana. Damanda akaniambia kwamba nyamaza mdogo wangu, mbona wanaume wapo wengi tu, eh? Kama yeye hakutaki achana naye bwana. Yupo utakaye kutana naye na mtapendana sana. Naomba utulie mdogo wangu. Basi hapo ndo nikanyamaza, ila sikutamani chochote. Yaani hata kula, yani mimi sikutaka kabisa. Mapenzi haya, acheni tu, acheni tu. Kwa mara ya kwanza ndo nimependa na ndo nimekataliwa. Yaani just imagine unaingia tu kwenye show na unafeli. Mimi kupenda kwa mara ya kwanza na nimekataliwa kwa mara ya kwanza. Na mwanaume kanijibu majibu ya shombo kweli kweli. Hata kama yeye ni mkubwa na mimi alikuwa ananiona mdogo, singenieleza tu taratibu tu kwa upendo kama mdogo wake, si ningemuelewa tu. Sasa ndo kuniambia nini vile jamani? Basi Damanda alianza kunilazimisha sana nikale, ila nilimwambia hapana, nataka kupumzika na wala sina hamu ya kula. Damanda akaniambia sawa basi pumzika. Basi shoga yenu mimi nikabaki kitandani nimejilaza tu, huku machozi yananitoka tu. Ila nijisemea tu ni sawa bwana, si anitaki mie, ni sawa tu, nitafanyaje sasa, sina jinsi. Basi nikatulia zangu kitandani tuli mpaka usingizi ukanipitia. Na usiku mida kama ya saa 3 hivi Damanda ndo akaja kuniamsha. Nikaamka. Sasa nikaambia Damanda ya kwamba bado natamani kuendelea kulala. Damanda akaniambia kwamba Zara, hebu nyanyuka bwana, ukaoge uje kula please. Unajua hujala leo eh? Haya, inuka, inuka bwana. Nikasema Damanda, no basi, yani nalala tu hata kidogo tafadhali, nakuomba. Naomba niache tu nilale dada, mimi sijisikii kuamka. Basi Damanda alinitazama tu. Na mimi nikaendelea kumwambia kwamba dada, mimi sijisikii hata kula, naomba tu nielewe. Na wazazi wakiniulizia waambie tu nimelala. Damanda akaniangalia kwa huruma kisha akatoka ndani. Basi baada ya muda akarudi na chakula kikiwa kwenye sahani, akanambia haya, inuka mdogo wangu tule, inuka. Nikasema dada Amanda, naomba nielewe, mimi sijisikii kula kabisa, sitaki kula mimi dada, naomba nielewe. Damanda akanambia kwamba hapana, hebu acha kujipa mawazo bwana, inuka tule hapo, inuka. Mimi sikutaka kabisa, ila Damanda akaja akaninua, akaniweka vizuri, kisha akaanza kunilisha chakula. Nyie, Damanda ananipenda mie mpaka raha, ni kama mamangu vile. Basi mie wala hata sikula sana. Nikamwambia dada ya kwamba nimeshiba. Akanambia sawa, nenda kaoge ndio uje kulala. Basi nikachukua taulo langu la kuogea, huku sasa yeye ananisaidia mpaka huko bafuni. Hapo mimi nimejikaza tu hapo, nikaoga kisha nikarudi chumbani. Dada Amanda akaniambia kwamba haya, jifute uje kupumzika. Yaani hata nilikuwa hata sielewi msikilizaji kila kitu. Yaani kila kitu nilikuwa naona ni kama nafosiwa tu. Yaani ilikuwa ni yani sina mudi kabisa yani. Basi nikajifuta zangu kisha nikapanda kitandani kupumzika. Ndo Damanda akaondoka. Ase nilihangaika sana na mawazo. Yaani huu usiku nilihangaika mno mpaka usingizi ukanipitia. Na asubuhi na mapema niliamshwa na hapo mlango wangu ulikuwa unagongwa. Alikuwa anagonga, nikamwambia kwamba ingia. Akaingia Damanda. Akanambia vipi mdogo wangu umeamkaje? Nikasema niko poa dada, sijui wewe. Akanambia mimi niko good kabisa. Haya, hebu amka basi ujiandae uende tuition. Melvin atakuja muda si mrefu kukufuata. Yaani alivyonitajia hilo jina ndo akanitibua kabisa. Alinitibua haswa. Nikasema mimi leo siendi tuition, naumwa. Damanda akasema kwamba unaumwa nini wewe jamani? Basi acha basi uongo jamani, eh? Ndio unamkwepa wewe mwanaume huko tuition ama? Unakosea sana Zara. Yaani ndio unakubali wewe mwanaume yani akuvuruge hivyo. Mpaka unafikia tu hata kugairi masomo yako kweli? Eh? Hebu acha ujinga basi, jiandae basi uondoke. Nikasema dada, sihitaji kuonana naye kabisa, hata wiki ipite mimi sitaki tu dada, mimi siendi kokote mimi. Damanda akaniambia kwamba sawa. Haya, je, wazazi wako wakikuulizia niwaelezee nini? Nikasema kwamba waambie naumwa na kichwa. Basi Damanda akaniangalia kisha akasikitika tu, alafu akasema kwamba sawa, hakuna shida. Basi akatoka, mimi nikavuta shuka langu nikalala vizuri. Ila kabla usingizi haujanipitia tena, wakaingia wazazi wangu bwana. Kaingia baba na mama. Baba haraka sana akaja nilipolala akaniambia kwamba mrembo wangu nini shida eh? Ni kichwa kimeanza kukuuma ni tangu saa ngapi? Hebu niambie mwanangu. Kuna shida gani? Nimeambiwa kwamba kichwa kinauma tangu saa ngapi? Nikasema baba, ni muda tu, natamani kulala tu. Mama akasema kwamba hapana, unajiandaa tunaenda hospitali. Kisha ukirudi unakuja kulala. Sawa mtoto wangu eh? Nilisema hapana mama, mimi nipo poa tu, nishameza dawa za kupunguza maumivu. Mama akasema hapana, ungekuwa poa si ungeenda tuition eh? Na kama mpaka umeshindwa kwenda maana yake umebanwa sana. Hebu jiandae bwana, nakusubiria sebuleni. Baba akasema ya kwamba ya ni vizuri, ngoje mtu kupishe ujiandae ili twende hospitali. Sasa mimi sikuwa na uwezo wa kubishana tena, maana wazazi walikuwa wapo serious, wanataka niende hospitali. So mimi sikuweza kukataa kabisa. Wazazi walipotoka na mimi nikajiandaa tu. Yaani hata sikuwa ninataka kwenda kokote. Nitamani niwe ndani tu, nijifungie ndani tu. Yani siku ya leo yani sikuwa, kwanza sikuwa nimetamani kabisa kuonana na mtu yoyote ule. Basi bwana, nilipomaliza kuvaa nikatoka sebuleni sasa.
Nilipofika hapo mama akaniambia kwamba haya nifuate, Melvin anatusubiri hapo nje tuelekee hospitali. Ah, mama bwana, anataka kunipeleka tena kwa huyo mshenzi wakati mimi ndo namkimbia yeye. Nikasema kwamba mama, mimi sitaki kwenda na wewe, pumzika tu, mimi nataka kwenda na baba. Mama akasema ya kwamba hey, yani wewe na baba yako jamani, hadi mnanitenga jamani. Baba akacheka kisha akasema ya kwamba wala usijali mrembo wangu, haya twende sasa. Hapo mzee akanyanyuka akawa sasa anatoka nje na mimi sasa nikaa namfuata nyuma. Mimi najua mzee hanaga noma kabisa kwangu. Hapo nilimkataa mama maana mama anaendeshwa na Melvin na tunashia gari, ila mzee ana gari yake na huwa anaendesha mwenyewe. Basi nikatoka mpaka nje na baba, nikamkuta Melvin ameegemea gari anayoendesha. Nikamwangalia naye akaniangalia tu, tukagongana macho. Mimi sikutaka hata kuendelea kumwangalia. Nikakwepesha tu macho yangu pembeni. Ama niliona kama ni natibuka hivi kumuona mjinga. Basi nikaingia kwenye gari ya mzee na baba akanipeleka mpaka hospitali. Nikapimwa nakwambia, si mnajua binadamu ukipima hukosi ugonjwa. Yani wewe huwezi, yani lazima tu utapatikana na kaugonjwa kokote. Nikaambiwa na malaria. Na vile sasa sipendi kulalia net. Oh, nikajua kabisa hapa sikosi. Basi daktari akaniambia hiyo malaria ndo inafanya kichwa kiume. Nikasema afadhali hata nimepata vya kuumwa, maana wazazi wangeona ni kama nadanganya vile. Nikasema sawa dokta. Basi nikaandikiwa dawa kisha nikaruhusiwa kurudi nyumbani. Na mzee akanirudisha mpaka nyumbani. Basi kuanzia hapo shoga yenu sasa ndo nikazidi kujifanya naumwa. Muda wote nipo ndani, hata sebeni stoki. Yaani kwa stoki sana. Basi na hapo mimi sikuwa nataka tu kumuona Melvin kabisa wala kusikia hata sauti yake. Yaani wiki nzima mimi sikuenda tuition. Na uzuri Melvin huwa anaishia nje tu. So sikuwa nimeonana naye mpaka kakati ya wiki. Hapo dada Amanda ndo anajua kuwa wala hata siumwi, ni mieyusho tu. Basi wazee wakitoka na kuwa busy chumbani na simu yangu na kufanya videos, maana mimi napenda sana mkujirekodi sana. Basi bwana, siku hiyo sasa nipo zangu chumbani na peruzi tu na peruzi peruzi mtandaoni. Damanda akaja bwana akaniambia, mama jiweke safi, yani vaa vizuri na ukae poa, dereva wako anataka kuja kukuona maana nilimueleza unaumwa. Nikasema sitaki hata kumuona bwana ndani kwangu, sitaki, yani sitaki, nimesema sitaki. Damanda akaniambia, jamani Zara, mbona yani hivi mbona hayo mambo yatoe akilini jamani, eh? Tangu ile kesi bado tu una mind huyu dereva? Wakati ndo mtu ambaye anakupeleka shule kila siku kweli Zara? Hebu acha mambo yako basi, fungua moyo wako please, mwache aje kukuona, maana kaja kwa wema tu. Nikasema Damanda, nimesema sitaki kumuona, mbona unielewi? Kwani mimi ni mtoto mdogo? Mimi sitaki aje ndani kwangu. Ah. Tena mwambie kabisa kuwa mimi sitaki kuonana naye, usimfiche wala usimzunguke bana. Damanda akasema sawa, hakuna shida, nenda kumjibu. Basi Damanda akatoka, mimi nikabaki ndani nimenuna kweli kweli. Yaani ni kama nataka kupasuka vile jinsi ambavyo nimechukia. Na unajua Damanda yeye hajui chochote kuhusu mimi na nani na Melvin. Hajui. Yeye anajua bado na ile chuki ya mara ya kwanza ya yeye kunitoa shule mpaka nyumbani bila kunipitisha sehemu nipate chakula. So baada ya muda Damanda akarudi ndani kwangu, akanambia mrembo, cheka sasa, kaondoka. Maana nilikuwa nimevuta mdomo. Sasa nikasema kwamba bwana mimi simpendi tu huyo mkaka bwana, lina sifa sifa sana, tena sitaki ni mazoea naye kabisa. Damanda akabaki na shangaa tu. Kumbe mwenzie nilichambwa na huyo kaka. Sina amnaye. Yaani I say dada Amanda sasa hakuwa na la kuongea tena. Sasa atasema nini? Mimi ndo nimeamua. Akatoka chumbani kwangu, mimi nikaendelea na kazi zangu. Nikiwa busy tu na simu yangu, naona Melvin ndo ananipigia. Nikashangaa huyo ananipigia anataka nini? Sikashani chana kuwa mimi sijui kufua nguo zangu za ndani. Haya hizi shobo za kuja kuniona mara sijui za kunipigia pigia. Anataka nini huyu mjinga? Ah. Basi nikaa najishauri nipokee simu niache. Nipokee au niache? Ah, ila nikapokea nikasema hello.
Mimi najua hauumwi wala nini, umesikia eh? Ila unanikimbia mimi au sio? Sasa sikia wewe mjinga, kesho nakuja kukufuata asubuhi na mapema na nakupeleka tuition. Sasa ole wako nifike hapo, alafu wewe umejifungia humo ndani, eti unajifanya unaumwa. Ndio utanijua mimi vizuri mjinga wewe. Yaani nakufuata huko huko ndani kwako.
Nikasema hey, wewe mjinga ni mjinga mwenyewe na usinibabaishe. Tena yani usinitishe kabisa na siendi. Sasa huko tuition nakutaka wewe, mimi siendi.
Kanambia okay.
Wewe una kichwa kigumu na mimi na kichwa kigumu kama wewe. Mjinga mmoja wewe. Unajidai wakati mtu mwenyewe anakuna tu kama mjusi mdogo tu. Yaani babako katoa ada ya shule na ada inaenda tu, wewe hutaki kwenda shule kwa ajili ya upumbavu, si ndio? Unajifanya unaongopea unaumwa eh? Wewe una akili sana, si ndio eh? Sasa kesho mimi nakuja, alafu sasa niambie umelala, eti unaumwa. Nitakuonyesha.
Nikasema hii kwenda huko bwana, usinitishe bwana, utanifanya nini? Kanaambia oh.
Kwanza nitamwambia mama yako kuwa umenitongoza, yani umenitongoza hapa mimi mtu mzima. Alafu kingine nitakijua mimi nitakachokifanya, mjinga we.
Jamaa alivyoongea hivyo kisha akakata simu. Ai, nilibaki nimeshangaa tu. Nilichukia sana ise. Yaani kaka ananipelekesha huyu mshenzi huyu. Ila akimuuliza mama kuwa mimi nimemtongoza, sintaisha na kesi itakuwa kubwa. Hapana, sitaweza kujielezea kabisa mbele ya mama. Nikaona hapa ngoja nikaushe tu. Na kesho hapa niamke zangu tu nielekee wapi tuition, maana kisija pake kawaka bure. Basi kweli shoga yenu mie, kesho yake niliamka mapema sana nikajiandaa vizuri, kisha nikatoka ndani. Sadamanda aliponiona akacheka akasema, mwali wangu. Leo umeamua kwenda tuition? Nikasema ndio dada, naenda kusoma, siwezi kumfikiria mtu mmoja kila siku. Damanda kanambia, oyo, hayo ndo maneno sasa, naona umekomaa akili sasa. Haya, wai basi, maana Melvin naye kafika muda sio mrefu hapo anakusubiria. Msikilizaji, kaka mshenzi huyu. Nikasema sawa dada. Kisha nikatoka nje, kama kawaida yake nikamkuta Melvin kaegemea gari. Lione kwanza linavyojishaua, ni kama linajua thamani ya hiyo gari. Linaegemea egemea tu gari hata alijui bei yake. Basi mimi nikampita moja kwa moja mpaka ndani ya gari. Yaani hata salamu hakuna. Hey, buyu buyu. Yaani nilikuwa nimenuna kweli kweli. Nikatulia tuli kwenye gari. Naye akaingia ndani ya gari akaniambia ujambo. Mimi hata sikumjibu. Nilimnyamazia kimya kimya. Yaani kama simsikii vile. Akaniambia, oh, kwa hiyo umejinunisha eh? Sawa. Sasa mbona umetoka? Wewe sikijike. Si uliniambia utoki? Mimi ndio nilikuwa najiandaa hapa nikufuate humo ndani humo. Basi jamaa alivyosema hivyo nikasema kwamba alafu hebu acha basi kuniongelesha ongelesha, niache basi. Maana mimi sijisikii kuongea na wewe, achana mimi. Melvin akasema sawa, haya ngoja nikuache mtoto mwenye tabia mbaya kuliko watoto wote duniani. Msikilizaji, mbona nitajuta kumwambia huyu kaka nampenda jamani? Eti ananiona mimi ndio mtoto mwenye tabia mbaya kuliko watoto wote hapa duniani. Jamani, kazi ninayo. Basi Melvin akaanza kutoa gari. Hapo mimi sasa yani nimegeukia pembeni kabisa. Sitaki hata kumuona. Basi akadrive mpaka shule. Tulipofika sasa akapaki. Mimi nikavuta begi langu, nikaingia darasani, kisha akaondoka zake. Na jioni sana niliporuhusiwa ndo akaja kunifuata sasa. Ni kama kawaida tu, huko njiani nimenuna ile mbaya. Yaani ukiniona yani utasema kwamba huyu muda si mrefu anapasuka. Kumbe wala. Basi tu Melvin wala hata kuniongelesha na yeye, naye akakausha kimya. Akarudisha mpaka nyumbani na tulipofika mimi nikashuka zangu wala hata sikuongea naye. Nikarudi ndani. Basi Damanda aliponiona akaniambia kwamba vipi? Nikasema dada niko poa sijui wewe. Akaniambia mimi niko poa. Ehe, vipi? Ulivyomuona hajakuzingua? Nikasema hapana dada, hajanizingua ila tu nimetengeneza chuki naye kubwa mno. Yaani sitamani kabisa hata kumuona, ni basi tu. Damanda akaniambia, hey, jamani pole sana. Nikasema asante dada. Basi nikaingia ndani kubadilisha nguo na kuendelea na mambo yangu. Basi kuanzia hapo sasa mimi na Melvin ndo maongezi yakawa yamekata hivyo. Yaani bora hata yeye kuna muda anajiongelesha, kwa mfano akitaka kwenda kwao na nakuwa mimi simjibu wala nini. Ila mimi sikuwa namuongelesha kabisa yani. Yaani mimi nakuwa busy na mambo yangu sana. Yaani mimi nikiwa naye ni muda wote yani niko tu nachezea zangu simu. Niliamua tu nimpotezee, ila sasa ndo nilikuwa na kisirani naye cha kimataifa. Basi nakumbuka siku hiyo kaja kunifuata tuition. Mimi nilipoona kashafika niliaga marafiki zangu maana tulikuwa tunaongea. Kisha nikaingia ndani ya gari. Nilipoingia akaniambia, Zara, nataka nipite home kidogo, kuna kitu nataka nipeleke. Alivyosema hivyo wala hata mimi sikumjibu chochote. Na kashanzoea kwamba huwa simjibu. Ila huwa tunaenda kwao, atafanya anavyovifanya, ila nilikuwa hata ni sishuki. Mwanzo nilikuwa nashuka, ila kwa sasa sishuki. Yaani nilikuwa na kisirani kikubwa na yeye, naanzaje kujiongelesha kwa ndugu zake mimi? Basi bwana alivyoniambia hivyo, yeye akawasha gari, tukaanza kuelekea kwao. Kama kawaida hatuna story kabisa. Tukafika mpaka kwao, akashuka, kisha akaja mdogo wake wa kiume sasa ambaye naye ameshamaliza kidato cha 4, anaitwa Marco. Basi Marco bwana alipokuja pale, kaka yake akamwambia kwamba zunguka nyuma, kuna mzigo nahitaji tushushe.
Hapo sasa mimi sasa nikashusha kioo ili sasa upepo uingie, maana sikuwa nataka kushuka kabisa. Basi walipomaliza kuingiza mizigo yao, Melvin akaingia ndani pale. Naona alikuwa anaongea na mama yake. Basi huyu Marco akaja mpaka kwenye mlango wa gari pale. Yaani yeye akawa kasimama kwa nje, mimi niko kwa ndani. Akanambia Zara mambo? Akasema poa, vipi wewe? Akanambia poa. Vipi mbona hujashuka jamani, uende kumsalimia mama leo? Alafu siku hizi hata ukija ushuki kabisa, kwa nini? Nikasema Marco naumwa, kwa hiyo hata nguvu inakuwa sina, ndio maana unaona naendeshwa tu hivi na gari. Basi Marco akasema kwamba da, pole sana Zara, mimi sikuwa najua hilo kabisa. Vipi lakini naweza kupata namba yako ya simu? Maana nikimuomba bro hataki kabisa kunipa. Nikasema wala usijali Marco, andika tu hapo nakutajia. Na kweli shoga yenu mie nikamtajia namba na Marco akaandika kwenye kisimu chake kidogo kisha akanibip. Nikasema okay Marco, na mimi nimeshaona namba yako, ngoja ni save. Marco akaniambia sawa, na imani tutawasiliana sana Zara. Nikasema ya, wala hata kuna shida. Nyie mara Melvin si ndo akaja bwana. Nikamshangaa, akamkazia macho mdogo wake. Kisha akamuuliza kwamba wewe unaongea na nini huyu? Marco akasema kwamba kaka, hakuna kitu bwana, nilimwomba tu namba tu tunaongea, maana wote tumemaliza kidato cha 4, kwa hiyo tuna mengi ya kuongea na kusaidiana. Asa kaka yake akasema kwamba kwa hiyo hizo namba amekupatia? Marco akasema kwamba ndio kaka, ila sio kwa ubaya. Melvin akamwambia kwamba lete simu. Nyie ili sijui lipoje. Bwana, si akafuta ile namba yangu kwenye simu ya mdogo wake. Kisha akamwambia mdogo wake kwamba wewe kaa mbali na huyo mtoto sawa? Marco akasema sawa kaka. Kisha Melvin akamwambia ya kwamba alafu mimi ni mkubwa kwako. Ninapokataza kitu nakuwa nina maana yangu. Naelewa nini nafanya. Unaelewa dogo? Marco akasema ndio kaka naelewa. Melvin akasema nimekwambiaje? Marco akasema kwamba nikae mbali na Zara. Nyie nibaki nimemshangaa huyu Melvin aise. Hivi anaona mimi yani kwamba anaona kwamba ndo nina tabia mbaya, yani kwamba nitamtongoza na ndugu yake ama vipi? Lo. Basi alivyoingia ndani ya gari nikavimba. Mimi nikanyamaza kimya tu. Basi akaendesha gari kimya kimya tu. Na mimi wala hata sikuongea naye tena. Nikakausha kimya. Nikashangaa njiani nikapaki gari. Hata tujafika nyumbani nikamuuliza vipi mbona unapaki? Sasa nilipomuuliza hivyo akaniambia kwamba nipe simu yako. Nikamuuliza wewe vipi nikupe simu yangu yani wewe ya nini sasa? Akaniambia kwamba nimekuambia nipe simu yako. Nipe simu yako vipi? Jamaa alifoka mpaka nikaogopa. Nikachukua simu nikampatia. Na uzuri mimi simu yangu wala haina password. Basi nikajua ni anafuta namba za mdogo wake. Mimi nikakausha kimya tu. Alipomaliza kufuta namba za mdogo wake akanirudishia simu yangu. Akaniambia kwamba mwanzo na mwisho leo kumpa namba mdogo wangu, sawa? Nikasema he, kwani mimi mdogo wako nilimuita nikamlazimisha achukue namba zangu? Wewe vipi wewe? Si amekuja mwenyewe kuniomba. Alafu wewe ulisema wewe ni mkubwa. Sasa mbona unanibania bania kwa mdogo wako? Eh? Yule ni size yangu tu, si utuache. Melvin alinikata jicho kali mpaka nikajistukia, nikanyamaza kimya. Melvin akaniambia kwamba una tabia za ajabu sana wewe mtoto. Kwa hiyo yani kila ukiombwa namba tu unatoa, si ndio? Eh? Hivyo mtoto yani una pepo la ngono ama? Nikasema kwamba ndio ninalo. Hilo pepo umenipatia wewe ninalo ndio. Melvin akaniambia kwamba wewe usinijibujibu, mimi sio type yako, umesikia? Nitakuwasha hapa makofi sasa hivi. Nitakupiga mangumi ya utaamini. Nikasema sasa sina kujibu kweli au unataka yani uache yani nikuache tu yani uendelee kuniambia maneno yako ya kijinga jinga. Wewe vipi wewe? Melvin akaniambia sasa wewe dogo, chunga mdomo wako, umesikia? Chunga mdomo wako wewe malaya, umesikia? Nitakukata vibao sasa hivi. Nikasema thubutu, jaribu uone. Jaribu uone kama hujafukuzwa kazi. Melvin akaniangalia kwa hasira mno. Akaniambia mtoto, wewe mtoto, huo malaya wako huo naomba usilete kwenye familia yangu, umesikia? Unanielewa vizuri eh? Wewe mjinga nini? Melvin alinishushua sana. Huku akiniambia maneno makali kwamba yani kwa tunda lipi yani ambalo nilonalo ambalo naweza hata nikawa faida kwa familia yao. Sasa hivyo naambia hivyo na mimi nikamwambia na wewe kwa mchi upi yani ambao unaweza hata kumpelekea mwanamke moto. Huo mchi wako kama kinjiti tu hicho yani kwenda huko. Nishangaa Melvin kanivaa mwilini eti akaanza kunipiga. Aliniwasha mabao ya mgongo. Sitaki hata kuwasimulia, sijui ndo hasira. Ila isi alinipiga. Sijui sasa ndo kwa sababu nilimpa namba mdogo wake ila ya kupenda. Yaani sikuelewa hata kwa muda.
Nilipiga kelele nikasema kama hivi nisamee. Hapo sasa ni ashani washa kweli kweli mabao ya nguvu ya mgongoni. Maana ni kama niliinama hivi nyie. Yaani mimi hata babangu sikumbuki alinipiga lini, alafu huyu mshenzi anakuja kunibambiza mabao yake mgongoni. Alinitandika mabao ya nguvu, alafu ni ya hasira yale. Nilivyosema nisamee kaka Melvin, ndo akaniacha sasa. Ana hasira huyo. Mimi nikaa nalia tu pale. Melvin akashuka kwenye gari kwanza, akaniacha mimi nalia tu. Nyie acheni kabisa. Basi mimi nikampita moja kwa moja mpaka ndani ya gari. Yaani hata salamu sikumpa kabisa. Yaani naona huyo kaka sio kumchokoza ise. Sijui ni kichaa. Yaani hata sielewi. Maana niliaoga mabao ya ghafla ambayo yani wala hata sikuyatarajia. Basi nikaa kwenye gari nalia tu we. Tulikaa pale kama nusu saa hivi. Ndio Melvin akaingia sasa ndani ya gari. Na alikuwa nikavimba kweli kweli kwa hasira. Kiukweli mimi wala hata sikutaka kuongea naye lolote tena. Ni nyamaza kimya tu. Na yeye wala hata kuongea na mimi, aliwasha gari na kisha ka drive mpaka nyumbani. Mimi nikashuka kimya kimya. Yaani acheni tu. Na moja kwa moja nikaingia zangu ndani. Nilikuwa ni mnyonge mno. Nilipitiza ni moja kwa moja chumbani kwangu. Nyie mwenzoni nilifikia kujitupa kitandani. Maana mgongo ulikuwa unaniuma mno. Ah, yule kaka ni mikono yake yani hapana. Utafikiria ni kiganja cha sokwe. I say. Yaani pale kitandani hata ni sikuchelewa nikapitiwa na usingizi kabisa. Nimekuja kustuka usiku saa 1. Nikainuka kisha nikaingia bafuni kuoga. Nilipotoka nikavaa vizuri, ndo nikatoka sebuleni sasa. Basi Damanda akaniambia kwamba nilikuja kukuamsha uje kula shoga yangu, nimekuta umelala hata hujielewi. Nikasema ni kweli dada, nilichoka mno, yani hata nilichoka sana dada. Niliona ngoja nikae kimya nisimueleze kuwa nimedundwa huko na Melvin. Kwa hiyo niliamua kuosha zangu tu kimya. Basi nikasema kwamba dada, njaa inaniuma sana, nataka kula. Akanambia basi nenda dining, chakula tayari, mimi wala sina njaa. Nikasema sawa dada. Basi mimi nikaelekea mezani, nikapakua chakula na nikala zangu vizuri tu. Kisha nikaja sebuleni sasa, nikaa nimekaa na Damanda pale tunaangalia TV tu. Hapo nawaza ni hivi nimwambie baba kwamba huyu mpumbavu kanifanyia 1 2 3 au nikaushe? Maana na hakika nikisema tu kwa wazazi wangu kuwa Melvin kanipiga, babangu lazima tu atamfukuza kazi, hawezi kumwacha, yani hawezi. Sasa nikawaza sana, yani mdo sasa nipo naangalia TV pale, ila sasa sikuwa hata nataka kabisa kumuuliza chochote dada Amanda. Ila nikaona ngoja nipoteze tu, maana nilikumbuka majukumu yake pale kwao. Najua yeye ndo mtoto wa kwanza kwao na yeye ndo anapambania familia nini. So niliwakumbuka na wadogo zake wanamtegemea na kazi ndo hii. Kuna jinsi, kuna huruma hivi liniingia, nikaona kama nitafanya huyo Melvin atafukuzwa kazi, kuna watu wengi wataathirika nyuma yake. So sikutaka hata kumchonganisha chochote kwa mzee, nikaona tu ngoja nikaushe niendelee na mambo yangu. Kwa hiyo hivyo ndo nilivyoona kwangu mimi binafsi. Basi bwana, wala hata sikumueleza baba wala mama, ila tuliongea tu mambo yetu pale waliporudi. Maana niliogopa naweza nikamsemelea, alafu akaulizwa akaanza kuelezea mwanzo wa mambo yalivyoanza kuwa nilimtongoza. We sasa nitamueleza nini babangu? Nikaona nikaushe tu. Basi mie mida ya usiku hivi wa saa 5 hivi ndo nikarudi chumbani kwangu kulala. Nikavuta simu yangu nione huenda hata Melvin amenitafuta, hata labda anaomba msamaha kwa alichonifanyia mchana. La thubutu. Wala hata halijanitafuta. Yaani ni halina hata habari kabisa. Jamani mkaka ni mshenzi. Hata aogopi kwamba eti yani nitamsemelea kwa wazazi. Hajanitafuta kabisa. Ha? Hata huenda mwanzo alinipiga kwa hasira sababu tulikosana, ila wala hakuhangaika na mimi kabisa. Basi na mimi nikaachana naye tu nikapumzika zangu. Kesho yake ilikuwa ni Jumamosi. So nakumbuka sikuonana na Melvin kabisa, na Jumapili huwa haji kabisa nyumbani. Mama huwa anampatiaga off ya kupumzika. Na kama familia huwa tunaenda kanisani. So Jumatatu ndo mimi na Melvin tulionana, na asubuhi tu alinifuata nyumbani. Ila ni mkavu. Yaani halina habari kama kwamba lilifanya chochote juzi. Yaani linashumu kama hakuna chochote kilichotokea yani. Mimi hapo nilikuwa na hasira sana. So hata sikumuongelesha wala hata sikumsalimia. Na wala hata kuwa ana habari na mimi. Akanipeleka zangu tuition na jioni akanifuata. Hapo tumekaushiana yani mbui mbui. Kwanza mimi hata nikumuongelesha, yani kwanza hata nilikuwa naogopa yani mambo ya kupigana hapana, mimi sitaki kabisa. Kudundana mangumi hapana. Basi bwana ikakata wiki kama 2 hivi. Mimi na Melvin hayo ndo maisha yetu yani. Yaani hatuongeleshani kwa chochote kile. Ni kila mtu na mambo yake tu. Alafu sasa ni ikawa hata kwao hatuendi. Nilikuwa nasikia ni anaongea na mama yake tu, anamwambia nitakuja usiku baada ya kumaliza kazi.
Nikajua anafanya hivi sababu ya mimi nisionane na mdogo wake Marco. Mimi wala hata sikuwa na habari naye chizi huyo. Basi bwana, nakumbuka weekend moja hivi nilikuwa mimi na Damanda home tu, wala wazazi hata hawakuwepo kabisa. Sasa Damanda akanambia ya kwamba sasa shoga yangu, naomba nisaidie kitu. Nenda sokoni kanunue nyama, nyama hapa imeisha. Nikasema poa, wala usijali dada yangu, wewe nipatie tu pesa mimi chapu niende hapo, si ni mbele tu hapo. Akanambia ya shoga yangu, fanya haraka tuje kupika hapa faster faster. Nikasema sawa dada Amanda, haina noma. Basi mia huyo mdogo mdogo nikaanza kuelekea sasa sokoni. Sasa bwana, ni kuna kabarabara fulani hivi, japo sio kakubwa, ila ni kapo na magari huwa yanapita pita sana. Basi shoga yenu mie nilitakiwa kuvuka, maana bucha lipo upande wa pili. Sasa ile navuka ani hata sijatali kuwaje, sielewi hata ni pikipiki ilitokea wapi, yani ni ilinipushi kwa nguvu. Tena hapo sasa yule dereva ni alikwepa kunigonga. Kwa hiyo na yeye mwenyewe sasa alianguka upande wa pili na pikipiki ikaruka na mimi sasa nikaanguka. Shoga yenu mimi nilipiga kichwa hicho, sitaki hata kuambia ilikuwaje. Yaani kweli ajali ni kitu cha ghafla sana. Yeye acheni kabisa yani. Basi bwana, watu wakaja pale, wengine wakanifuata mimi, wengine wakamfuata yule dereva. Sasa mie shoga yenu sasa nilikuwa natetemeka. Si unajua tena kitete cha ajali. Ehe. Maana kwanza nilikuwa navuja damu maeneo ya kichogoni huku na mguuni, yani nilichunika kidogo. Maana nijiburuza kweli kweli. Tena sio nilichubuka kidogo, ni mno. Sasa watu wakaja pale kuniinua. Mimi nishani changanyikiwa, yani kama nataka kukimbia, yani ndo akanituliza pale, yani wengi alitulia. Aise, nikaona sasa yule dereva akaja sasa. Alikuwa ni mkaka tu. Nikimkadiria ni kama wa miaka 25 hivi. Naye alikuwa kachunika, ila sasa alikuwa havuji damu kama mimi. Yule kaka kaniambia kwamba dada vipi? Hapo sasa mimi hata sielewi yani ni kama natetemeka. Basi yule kaka haraka haraka akanishika, kisha kuna gari ikaja pale. Akanipakiza na akaniambia kwamba ananipeleka hospitali maana nimeumia sana. Basi bwana, kweli huyu kaka akanipeleka mpaka hospitali moja hivi ya serikali ipo tu hapo hapo Isevya hapo. Na nikafanywa huduma nyie kama masiara hivi. Yaani huku nyuma ya kichwa huku bwana nilishonwa nyuzi 7. Nilikuwa na maumivu mno ya kichwa, yani hata sikuwa sawa kabisa. Basi baada ya huduma na kushona hizo nyuzi, mimi nilala kabisa. Nikaja kustuka pembeni yupo mama yangu kanishika mkono. Nilivyomuona nikasema mama. Mama akanambia tulia binti yangu, unajisikiaje? Nikasema nipo sawa mama, naendelea vizuri ila tu kichwa ndo kinauma. Mama akanambia pole sana mwanangu, ni ajali tu sawa eh? Nikasema ndio mama, nasikia maumivu yani sana huko kichwani. Mama akaniambia kwamba ni lazima sababu umeumia sana sehemu za kichwa, ila utakaa sawa, usijali mwanangu, tulia. Umesikia Zara? Nikasema ndio mama. Vipi yule dereva naye anaendeleaje mama? Mama akaniambia kwamba yeye anaendelea vizuri, amefungwa tu majeraha yake, lakini yupo chumba cha pili, ila tulia kwanza sawa mtoto wangu. Nikasema ndio mama. Basi hazikupita hata dakika 10 akaingia baba. We kavurugwa. Babangu anavyonipenda tena. Mama ndo alimtuliza sasa, akaambia kwamba Zara anaendelea vizuri tu. Baba akasema kwamba kijana ni mpumbavu sana bwana. Hivi anamgongaje binti yangu bwana? Ina maana alikuwa yeye haoni barabara ama ni upumbavu wake tu. Jinga kabisa bwana, shenzi kabisa bwana. Angevunja hapo ingekuwaje sasa? Mama akasema jamani, mimi ni madithi wa ajali ilivyotokea, ni Zara ndo alikuwa anavuka bila ya kuwa na tahadhari, na majeraha ndo yule dereva alimkwepa, kama angemgonga sijui hata ingekuwaje. Basi baba na mama wakatoka, naona walienda kuongea juu ya hali yangu. Na baada ya muda sasa wakarudi na yule kijana alinigonga. Na yeye alikuwa kafungwa fungwa bandage. Ila yeye wala hata hakushonwa, ni alipata michubuko tu ya kawaida tu, sio kama mimi. Basi yule kaka akanambia pole sana Zara, uwe makini barabarani, lakini pia samahani sana kwa hiki kilichotokea, maana hata mimi mwenyewe kama ningekuwa katika mwendo mdogo tusingepata madhara makubwa kama hivi. Nikasema sawa, asante. Basi baba akanambia kwamba Zara, huyu ni mwanafunzi wangu, yupo mwaka wa kwanza pale chuoni kwetu. Anaitwa Miradi. Ni kijana mzuri tu na ana tabia njema. Angekuwa mshenzi mshenzi kingewaka mbona ise. Basi nikaona Miradi anatabasamu. Basi nikasema kwamba asante sana Miradi, naendelea vizuri na samahani kwa kusababisha matatizo. Miradi akasema kwamba wala hata hujaniletea matatizo yoyote kipenzi, wewe kuwa na amani kabisa. Hizi ni changamoto tu za kawaida. Nikasema sawa. Basi Miradi wala hata hakukaa sana, akanambia pole sana, mimi nimeruhusiwa, Na wewe nimeambiwa kwamba unaruhusiwa kesho asubuhi, ila nitakuja kukuona kesho mchana nyumbani. Nikasema sawa na karibu sana. Basi Miradi akasema sawa, kisha akawaga wazazi, kisha akaondoka zake. Nikabaki na wazazi wangu. Nadhani muda ule baba anafoka alikuwa bado hajamuona aliyesababishia matatizo. Kwa hiyo bwana, nikabaki na wazazi wangu pale, huku sasa tunaongea ongea. Mama akasema kwamba Amanda huko nyumbani kachanganyikiwa, anatamani kuja kukuona. Na anaumia sana maana yeye ndo alikutuma kununua nyama. Nikasema Damanda bwana, sinaruhusiwa kesho tu mimi nitaenda kumuona. Mama akasema ni sawa, leo unalala hapa, kesho asubuhi ndo amesema watakutoa. Kwa hiyo utabaki na mimi. Maana baba yako anasafiri leo saa 6 usiku kikazi, kwa hiyo ni muhimu sana. Baada ya mama kusema hivyo nikasema kwamba dadi, ni kweli? Baba akanambia ndio mtoto wangu, naomba ubaki na mama yako hapa. Mimi na kazi ya muhimu sana kesho da, so lazima leo niondoke. Nikasema sawa dadi, safari njema, ila usiache kunipigia simu. Baba akaniambia kwamba naachaje mrembo wangu na unaumwa, kwa hiyo wala hata usijali. Nikasema sawa baba. Basi kweli baba akaniaga pale na akaondoka, na mimi nikabaki pale na mama. Na mida ya usiku hivi kama saa 3 hivi, Damanda alikuja kuniona akiwa sasa kaniletea chakula na akanipa pole sana. Nikasema asante dada, hakuna shida. Damanda aliumia sana, yani aliona kama vile yeye ndo kasababisha mimi kupata ajali, eti kisa tu alinituma. Nimwambia hapana dada, wala sio kweli, ni mipango ya Mungu tu. Basi Damanda akanambia sawa basi pumzika na kuombea uzidi kuwa sawa. Nikasema sawa dada. Kisha yeye akarudi nyumbani. Kwa hiyo mimi sasa na mama ndo tukabaki hospitali. Basi nilikaa na mama mpaka saa 5 usiku. Mama alikuwa anapigiwa simu eti kwanza alipigiwa simu kwamba kuna emergency kubwa, kuna mtu anatakiwa kufanyiwa operation, so ni lazima aende kazini. Nyie. Mama alichanganyikiwa maana alikuwa hata haelewi afanye nini. Nikamwambia mama, wewe nenda tu, mimi nalala hapa, maana naendelea vizuri tu na maumivu yamekata kabisa kwa sasa, so kuwa na amani mama, wewe nenda tu. Basi bwana, mama akasema ya kwamba sawa, ngoja niongee na nesi moja hapa awe makini sana na wewe na nimlipe ili awe anakuangalia. Nikasema sawa. Kweli mama aliongea na nesi moja kuwa awe makini sana na mimi kuniangalia, na yule nesi akamwambia wala usijali, mimi nitakuwa namwangalia muda wote. Mama akakubali, akampa na pesa yule nesi, kisha akaondoka. Na mimi sasa nikapumzika zangu. Basi nikiwa katika usingizi mzito nikahisi kabisa kwamba nimeshikwa mkono wangu. Nikafungua macho. Eti namuona Melvin amekaa pembeni yangu na ndio kaushika mkono wangu. Alipoona nimefumbua macho akaniachia mkono haraka. Kuangalia saa 8 usiku yupo hapa. Nikamuuliza wewe unafanya nini hapa? Akanambia nimekuja kuona, kwani kuna shida? Nikamuuliza nini? Unione nini? Hebu toka hapo bwana, usinitibue mimi. Unione yani kama nani? Hebu naomba ondoke bwana, ondoka bwana. Akanambia hapana, siwezi kuondoka. Wewe unaumwa bwana Zara, Alafu uko peke yako, acha nibaki na wewe. Alafu kwa nini unavuka barabara hata ni bila kuwa makini eh? Unawaza nini Zara? Mbona wewe ni mdogo hivi? Unawaza nini yani kinachokufanya usiwe makini unapovuka barabara eh? Jamaa alivyosema hivyo nikasema kwamba bwana, hebu naomba basi uniache, unajifanya unajali nini sasa? Afu wewe hebu kwenda zako huko bwana. Kanambia sawa, pumzika basi, hutaki kuongea sana kwa sababu utaongeza maumivu ya kichwa. Nikasema bwana sitaki, ondoka, mimi sitaki kuona hapo, ondoka. Jamaa alinitazama kisha akasema kwamba mimi siwezi kuondoka. Alafu wewe ukiwa na hali hiyo hivi kwanza nakuachaje yani eh? Nikasema hivi kwa nini unalazimisha bwana? Nani? Hebu naomba basi uondoke. Akasema no, usiondoke. Msikilizaji, nyie hivi mnadhani hata aliondoka? Thubutu, limekaa mpaka saa 11. So mimi asubuhi mama ndo akampigia simu amfate hospitalini kwake. Basi bwana akaniaga pale. Mimi nikamchunia tu kimya, yani kama simsikii. Huyo akaondoka zake. Alafu manesi wengine bwana jau. Yaani mtu mamangu kampa mpaka pesa we makini na mimi kuniangalia, ila wala hajaja hata kuniona hata mara moja. Nilikuwa na hili lijinga ndo limeniangalia usiku mzima. Ah. Basi bwana, alipoondoka sasa nikabaki mwenyewe tu. Nimejilalia zangu, na baada ya muda mama akaingia sasa na Melvin akiwa nyuma yake. Yaani Melvin ndo alitoka kumchukua mama kisha akamleta hospitali pale. Basi mama anamwambia Melvin kwamba pita tu Melvin uje kumuona mdogo wako, kwa sababu toka jana yuko hapa na ni kama nilivyokuambia kuwa alipata ajali. Melvin akasema sawa mama. Lo, mama bwana angejua mwenzie nimelala hapa usiku wote hapa. Ha? Na limetokea hapa kumfuata yeye. Yaani hapo lilipo hapo ukuta hata lina usingizi wa kukesha na mimi. Basi bwana Melvin eti akanisogelea akaniambia kwamba Zara, vipi? Unaendeleaje?
Likaka lishenzi ile nyanya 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 nyanya. Sasa eti linanizugia mimi. Nikaliangalia eti likanikonyeza kisha likatabasamu. Lipumbavu nini? Nikajikuta mpaka nataka kucheka. Nikasema naendelea vizuri tu. Kanambia, oh sawa, nimeona nije na mama hapa kukuona kidogo. Nashukuru sana Zara kama unaendelea sawa. Akasema okay. Basi mama akanisogelea pale akaanza kuni angalia angalia maeneo ya kichwani niliposhonwa. Kisha naona sasa akajiridhisha kuwa nipo sawa. Akaniambia haya, nakuja hapo sasa hivi naenda kuongea na nesi kisha turudi nyumbani sawa? Nikasema sawa mama, hakuna shida. Basi mama akatoka sasa kwenda kumuona nesi, nikabaki na Melvin. Nikaliangalia kisha nikasema kwamba lione kwanza. Unafiki tu. Si umelala hapa wewe leo wewe. Na nitamwambia mama. Melvin akatabasamu kisha akasema kwamba sawa, mwambie mbona hujachelewa? Ha? Sasa unadhani mimi naogopa? Nikasema sawa, namwambia sasa mama. Na umekuja na ulikuwa unanisumbua, namwambia hivyo kwamba ulikuwa unanisumbua usiku. Melvin akasema sawa, ngoja nione ujasiri wako. Mara na mama naye akaingia muda huo huo. Sasa nadhani hata nilisema thubutu, naanzia wapi? Naanzaje kusema? Nikakausha kimya. Mama pale akaniandaa pale, maana nilisharuhusiwa na Melvin ndo alituchukua pale hospitali na ndo atupeleka nyumbani. Nilipofika nyumbani nikaenda kupumzika tu chumbani, na mama akaja na chakula pale akanilisha, kisha akaenda kuniogesha, maana nilikuwa nikiinama hivi ndo nasikia ni kama kichwa ni kwa nyuma ni kinauma sana. Basi nilipotoka kuoga, mama ndo akanisaidia kunivalisha pale, ndo akaniacha nipumzike. Sasa nyie kufika mchana, yule mkaka Miradi si akaja kweli kwetu kuniona tena, na mama ndo alimkaribisha mpaka chumbani kwangu. Alikuwa akaniletea machungwa na ndizi na akanipa pole sana. Yaani alinionea huruma sana. Nikasema asante sana, kwa sasa naendelea vizuri. Nilipomwambia hivyo akasema ya kwamba sawa, nashukuru sana kama upo poa. Basi mama alituacha saa tuongee wenyewe. Miradi akaniambia kwamba Zara, naomba unisaidie namba zako maana nitahitaji zaidi kujua hali yako. Nikasema sawa, wala hakuna shida. Basi mimi nikampatia namba yangu bwana. Basi Miradi wala hata kuendelea kukaa sana, akaniaga na kisha akaondoka sasa. Kwa hii siku mama alikuwa karibu sana na mimi kuniangalia. Sasa usiku ikabidi aingie kazini, akaniacha na Damanda. Na Damanda sasa huu siku ikambidi sasa ahamie chumbani kwangu ili kuniangalia zaidi. Na yeye ndo alinisaidia kila kitu kuhakikisha ni kwamba nakula na kuoga na kuvaa. Kisha sasa nikawa naongea na dada na Damanda mambo ya nini ya kawaida tu, yani ya kwetu kwetu. Sasa nikawa naongea na Damanda, Melvin akanipigia sasa. Nikapokea bwana. Nikasema kwamba hello.
Yes, hello. Vipi? Unaendeleaje kwa sasa Zara? Kichwa bado kinauma mama?
Nikasema ya kwamba wewe anakuhusu nini? Sitaki kupigiwa simu na wewe bwana. Kwanza niache bwana.
Nijibu kisha nikuache. Unaendeleaje kwa sasa? Hilo tu ndo mimi nataka kujua kutoka kwako.
Bwana nimesema sitaki. Nikamkatia simu bwana. Akapiga tena sikupokea. Akapiga tena sikupokea. Sasa si nilimsave Melvin. So Damanda akaona kabisa kuwa mimi sitaki kumpokelea simu Melvin. Na hata nilipopokea sikuongea naye vizuri. Basi Damanda akaniuliza kwamba kwani wewe una ugomvi na dereva wako Melvin? Mbona unamjibu vibaya sana? Na tena hatupokee simu zake? Au labda hamkuyamaliza? Damanda alivyosema hivyo, nikasema dada, mimi sitaki tu mazoea naye huyu kaka. Huyu kaka ni mkali sana yani. Yaani anapenda sana kunifokea fokea. Mimi naonaga kuna yani huwa ananikwaza sana. Kwa hiyo mimi sitaki kuongea naye. Basi nilivyosema hivyo Damanda akasema kwamba haya. Mara Melvin anampigia Damanda simu eti. Damanda akasema kwamba anapiga kwangu. Basi akapokea kisha akaweka loudspeaker. Nikamsikia Melvin anamsalimia Damanda. Kisha Melvin akasema ya kwamba Amanda, nataka kujua hali ya Zara, vipi kwa sasa anaendeleaje? Damanda akasema kwamba anaendelea vizuri, nipo naye hapa. Kwani mna ugomvi gani? Kwani mbona ni ameukasirikia? Melvin akasema kwamba utamweza Zara.
Ana mind hata kwa vitu vidogo tu, ila kikubwa utoto bado unamsumbua sana. Kwa hiyo wewe mwache tu. Kama anaendelea poa basi mimi nashukuru Mungu kama yuko fresh. Kwa hiyo muone usiku mwema Amanda. Damanda akamjibu kwamba poa, uwe na usiku mwema pia. Melvin akakata simu. Nikasema ya kwamba dada, si unamsikia? Si umemsikia eh? Ananiambia kwamba eti mimi na mambo ya kitoto. Si umemsikia? Si umesikia dharau zake dada? Yaani mimi basi tu ni sijili kaka ili koje. Damanda akabaki anacheka tu. Hakuwa hata la kusema. Basi mimi nikaongea sana na Damanda mpaka tulipochoka ndo tukalala sasa. Na kesho yake asubuhi niliamshwa na namba ngeni ndo inanipigia, nikapokea ile simu. Kusikia sauti, oh, ilikuwa ni sauti tamu ya kiume imetulia haswa. Basi nikasema kwamba hello. Niliposema hivyo jamaa akasema kwamba hello, ni mimi Millard. Zara vipi, unaendeleaje? Oh, mkaka na sauti tamu huyo. Nikasema kwamba naendelea poa, sijui wewe majeraha yako vipi? Akajibu kwamba niko poa Zara. Yaani usiku mzima nilikuwa na kuota tu. Asubuhi ndo nikaona ngoja nikupigie nikujulie hali. Jamaa alivyosema hivyo nikajikuta nacheka. Nikamuuliza kwa nini uniote mimi sasa? Millard akasema labda uzuri wako tu na weusi wako mzuri, yani umenivuruga. Yani una rangi nzuri sana Zara, weusi fulani hivyo wa kuvutia. Msikilizaji, nijikuta nacheka zaidi. Millard akaniambia kwamba natamani na leo nije kukuona Zara, ila kazi zimenizidia sana, ila naomba nikuombe kitu kimoja basi. Nikasema haya, niambie. Akanambia naomba nitumie picha zako niweze kuona please. Nahitaji tu kuona ni, na nadhani siku yangu itakuwa vizuri sana. Na kama nikipata muda basi nitakuja kuona mrembo. Nikasema sawa, hakuna shida, ila na mimi naombi. Niliposema hivyo Millard akaniambia kwamba ombi gani? Nikasema na mimi nitumie picha zako. Jamaa akasema sawa, wala hakuna shida kipenzi. Basi akakata simu. Na muda huo huo akanitumia picha zake bwana. Kawaka sana, yani kapendeza mno, kijana fulani handsome sana. Na mimi sasa nikatafuta picha zangu nzuri kweli kweli. Ndo nikamtumia. Basi Millard akanitumia SMS akaniambia kwamba we ni karembo sana. Nikasema thanks. Nikamwambia na we ni handsome sana. Basi akaniambia kwamba nimefurahi kuongea na wewe Zara, na enda chuo, nikirudi nitakupigia na tutaongea. Kwa hiyo najikuta tu natamani sana kuongea na wewe Zara. Nikasema usijali Millard, wewe ukirudi tu utaniambia. Akanambia sawa mrembo. Kisha akakata simu. Na mimi sasa nikaanza kuziangalia picha za Millard vizuri jamani, mpaka nikajikuta sasa nacheka. Nikasema wow, kumbe na mimi ni mzuri. Mbona kaka ananisifia hivi jamani? Maana kaka yenu Melvin akinichamba mimi, yani ananichamba kweli kweli. Ila leo nasifiwa. Lo. Na mimi sasa yani kumkomesha, nikachukua picha moja ya Millard nikapost. Kisha nikamhide baba na mama na ndugu zangu wa heshima, mpaka dada Amanda nikamhide. Kisha nikaweka caption kwamba nakupenda my love. Yani ukipostiwa omba views. Omba viewers waliotazama, omba. Yani wewe usione tu umechekelea, kumbe wamehaidiwa wote, umebakia peke yako. Na wewe umeona sasa umepostiwa WhatsApp na wewe unaanza nganga. No. Watu wanahaidiwa wote, unabakia peke yako. Kwani shilingi ngapi? Sema saa 24 tu una disappear. Kwa siku zote ukipostiwa omba views, yani omba viewers uweze kuwaona. Kwa bana mimi nili wahaidi ndugu zangu watu muhimu. Ile niliposti tu, wa kwanza kuview status yangu alikuwa ni Melvin. Na huyo ndo nilipanga kumrusha roho. Si unajua kuna wakati fulani ukiposti kitu status alafu mlengwa akawa kwanza kwanza kwenye kuview. Kwanza sio lazima hata hiyo status ifikishe masaa mawili, unaweza ukairemove kwa sababu mlengwa akashaona. Basi bwana, mlengwa wangu akawa kwanza kuona. Kwa hiyo bwana, nilitaka kumuonesha kuwa mwanaume hayupo peke yake. Alafu Millard sasa ni wale wanaume masharobaro.
Anavaa vizuri kuliko yeye. Basi Melvin alivyoona akanitumia SMS akasema kwamba nani huyo? He, huyu ni mshamba nini? Huyu shenzi nini? Kwani hajasoma kwa nimeandika my love? Basi nikamjibu ni mwanaume wangu. Akaniambia ah. Kwa hiyo yani wewe una mwanaume mtoto mdogo kama wewe una mwanaume? Eh? Sasa aliposema hivyo nikamjibu nikamwambia kwamba mtoto mdogo yani navaa pampers ama? Hebu nenda huko bwana. Akaniambia haya, naomba ufute hiyo picha. Na kama hutaki namuonesha mama yako. Nilivyosema hivyo nikaifuta haraka. Amuoneshe mama tena. Ah. Melvin akaniambia kwamba jifunze kuwa na adabu na heshima na star. Wewe ni mtoto wa kike. Nyie. Jamani ili kaka yani hata alikopesha nilinakuchana makavu yani ai. Mimi wala hata sikumjibu, nikakausha kimya kama vile sijaona SMS zake. Pumbavu nini? Melvin akaniambia kwamba mbona umefuta, si ungeacha nikuonyeshe uenda wazimu. Alipotuma message mimi hata sikumjibu wala nini. Namjua uenda wazimu wake. Yaani huyu ni mwenda wazimu kweli kweli. Sijui likoje ile kaka. Basi nikampoteza tu jamaa. Huyu ana matatizo yake binafsi. Nikaweka simu pembeni kisha nikaja kulala sasa. Nikaja kustuka by saa 2 hivi. Kitandani niko mwenyewe tu, nikajua hapa Damanda kashamka kaenda kuendelea majukumu yake. Na hata haujapita muda Damanda akaingia kwangu, yani ndani kwangu. Akanambia, "He, mrembo ushaamka?" Nikasema ndio dada. Akanambia, "Haya, ngoja nikusaidie sasa ukaoge kwanza ndo uje kunywa chai." Nikasema sawa dada. Kweli akanisaidia nikaoga na nikavaa, kisha sasa ndo nikatoka ndani. Na moja kwa moja mimi nikakaa sebuleni, nikamwambia dada kuwa najisikia kukaa hapa. Akanambia, "He, kwa hiyo chai nikuletea hapo hapo?" Nikasema ndio dada. Damanda akanambia poa, wala usijali shoga yangu. Kweli Damanda wala hatakuwa na shida. Akaniletea pale vitafunwa na chai, nikawa sasa nakula. Nikiwa pale sasa na cheki movie nini, haukupita muda mamangu akaingia ndani. Na Melvin alikuwa anafuata nyuma. Nikajua Melvin ni katoka kumchukua mamangu kazini. He, namuona Melvin ananitazama jicho kali. Huyu kaka ni kama mchawi. Yaani mwenzie mimi naumwa, yeye anaanza kunitazama vibaya. Mshenzi nini? Mama akanisogelea akaanza kunisalimia pale. Huku sasa ananiangalia nini, huku sasa muda huo akanitazama ni maeneo ya majeraha. Basi mimi nimwambie mama usijali, mama mimi niko poa. Mama akamwambia Melvin ya kwamba Melvin, kanywa chai dining kule. Leo tuna mizunguko mingi. Nimekuja kubadilisha nguo tu hapa. Si nilikwambia eh? Melvin akasema ndio madam. Basi mama akasema ya kwamba Amanda, muandalie chai Melvin. Damanda akasema sawa. Kisha mama akaingia ndani. Na Damanda akawa sasa dining anamtengea chai Melvin. Pale sebuleni ikabaki mimi na Melvin. Basi nikamwangalia Melvin kisha nikasema ya kwamba uroho tu ndio nini sasa kutaka kula kwetu? Au unajua kwetu kuna chai ya maziwa? Melvin akasema ya kwamba sasa chai ya maziwa si ni mikojo tu. Au unahisi mimi ni mshamba sana wa chai ya maziwa? Ha? Unahisi mimi na shida sana ya kula kwenu, si ndio? Mimi hapa kinachoniweka ni kazi tu na kutafuta pesa na sio kula mjinga wewe. Mtoto mchoyo kaa nini? Alivyosema hivyo nikasema ya kwamba ya mimi ni mchoyo ila wewe ni mroho. Ukitoka kwenu wewe umeshakula ndio uje ule huko kazini. Sio unakuja tu kuvizia vizia chai huko kwetu. Melvin alinyamaza kimya tu wala hata kunijibu. Damanda akaja akamwambia Melvin ya kwamba karibu mezani. Melvin akasema hapana, nipo vizuri, sikutaka kukataa oda ya madam tu ila nimeshiba, nipo sawa kabisa. He, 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 nimenuna. Nimesusa. Kwanza nijikuta mpaka nacheka ese, eti kasusa. Unasusa, susa. Basi ile kucheka bwana nikajikuta nimejitonesha. Cheko likali limeishia njiani. Nikasema niseme hivyo kwa maumivu sana niliyokuwa nayapata. Nyie, Melvin kama alipaa, alikuwa ameshafika pale nilipo. Akanishika mkono akaniambia, nini Zara? Nini kinauma? Panauma sana, pole sana. Please acha kucheka. Nikasema kuna niuma sana Melvin. Akaniambia lazima kuume, ni bado hakujapona. Hebu usicheke sawa eh? Ndio nikakumbuka Melvin kanishika, nikambuta mkono wangu huko. Nikasema kwamba ondoka bwana, kwa lazima unishike. Melvin akaongea, akanyanyuka kisha akarudi sehemu yake. Na mama sasa akatoka chumbani akiwa sasa kashabadilisha nguo. Akaniambia mrembo wangu naenda kazini leo na leo na mambo mengi sana ila nakupromise nitawahi sana kurudi sawa eh? Nikasema ndio mama, uwe na kazi njema. Mama akaniambia sawa, asante mrembo wangu. Sasa mama akamuuliza Melvin ya kwamba vipi ushakunywa chai? Melvin akajibu ndio mama, nipo vizuri.
Kisha wakaongozana sasa wakatoka nje. Damanda akaniambia kwamba ila Melvin ana roho nzuri jamani mpaka raha. Yaani anakujali alafu yani wewe ndio mgomvi. Na bado unaendeleza mabifu tu. Hebu acha basi. Yaani anakuona ni kama mdogo wake wa kuzaliwa kabisa Zara. Hebu naomba basi uache mambo yako sawa. Nikasema dada, Melvin ni mkorofi na ana maneno ya ajabu, wewe mjui tu dada. Basi Damanda akasema ya kwamba hapana bwana, wewe naonaga wewe ndio unayemwanza. Basi mimi nikabaki nacheka tu, maana Damanda kaamua kumsifia Melvin tu. Baada ya muda mimi nikajikokota nikaenda zangu chumbani, nikachukua simu yangu nikakuta Millard kanitafuta. Basi tukaanza kuchati na kuambia pale nini. Nilikuwa nafurahi tu maana huyu kaka jamani alikuwa ananisifia. I say, alikuwa ananisifia sana, nilikuwa mimi ni mzuri, navutia, nina kashape kazuri. Mnajua nilikuwa ni mpaka nanyanyuka naenda ni kujiangalia kwenye kioo kwanza. Maana Millard alikuwa ni ananimwagia sifa sana. Basi nikiwa naendelea kuchat na Millard, naona Melvin akanipigia simu. Nikapokea, kisha kwa hasira nikamuuliza kwamba zungumza, shida nini au kuna kitu umesahau? Hapana. Sijasahau kitu ila nimekumbuka ule muda ulikuwa unasikia maumivu. Vipi kwa sasa unaendeleaje? Bado maumivu nayo? Alafu mwambie Damanda kupatie dawa. Au nikija nitamwambia. Msikilizaji, ni mjinga anajifanya anajali, hana lolote, mshenzi mkubwa tu. Basi nikasema kwamba nishameza dawa, hebu naomba uniache. Kisha nikamkatia simu. Eti nimelikatia ila bado linapiga. Wala hata sikumpokelea. Akatuma message akasema kwamba meza dawa, kichwa kitulie na usipende kucheka maana unaumia, please zingatia hilo Zara. Mimi wala hata sikumjibu na nikaa busy tu kuchati na Millard. Basi bwana, ikakata wiki mimi nipo nyumbani tu, ila nao nilikuwa naendelea vizuri na hata kucheka nikawa naweza sasa. Ilibaki nikatolewe tu yani nyuzi niendelee na mambo yangu. Ila sasa ukaribu wa mimi na Millard ulikuwa mkubwa. Yaani ilikuwa mimi siwezi kulala bila ya kuongea na Millard. Na asubuhi lazima tupigiane tuongee. Yaani jikuta tunazoeana naye sana huyu kaka. Mpaka Damanda akawa sasa ananitania eti mimi mchumba wangu ni Millard. Ila ni handsome bwana ise. Millard, ah. Basi nakumbuka siku hiyo bwana, mimi ilikuwa ni kama jioni hivi. Nilikuwa na chat na Millard. Millard akauliza kwamba hivi Zara, una mwanaume, yani una boyfriend? Mimi wala hata sikutaka kupindisha maneno. Nikasema kwamba wala mimi sina, vipi kwani? Akanambia Zara, sijui utanifikiriaje lakini mwenzako nakupenda sana. Jamaa alivyoongea hivyo, oh, jamani kwanza sio siri. Kikweli hata mimi mwenyewe tayari nishaanza kuwa na hisia za kimapenzi na Millard. Ila sasa Damanda alishanifundishaga kuwa mwanamke ukitongozwa hutakiwi kukubali siku hiyo hiyo. Basi mimi nikamwambia kwamba sawa Millard, nashukuru umenielezea hisia zako kwangu na nimezipokea na naomba unipatie muda wa kufikiria. Millard akaniambia sawa, wala mimi sina shida kabisa, nakupa muda. Utakapoona ni muda sahihi utanipa jibu langu. Basi mimi nikabaki nacheka tu. Kisha nikamwambia sawa. Nyie, Millard alipokata simu mie, hey, haraka sana nikaenda jikoni kwa dada Amanda. Damanda alikuwa anapika, nikamkumbatia huko nacheka kweli kweli. Damanda akaniambia wewe nini? Nikasema dada, Millard kanitongoza leo. Dada akaniambia hey, wow, kweli? Nikasema ndio, kanitongoza leo. Yaani hapa ninavyokuambia dada ameniambia kwamba ananipenda jamani. Msikilizaji, hapo nilikuwa na furaha ile mbaya. Na nikamuuliza dada kwamba nimefuatisha vile ulivyonielekeza, so nimemwambia anipe muda kwanza nimfikirie. Damanda akasema ya kwamba safi kabisa. Basi baada ya kuwa na furaha pale tukapiga piga story na Damanda akaniambia kwamba nadhani sasa umeshajionea, mimi nikwambia wewe ni mzuri sana, kwa hiyo usimfikirie tu mtu mmoja, si unaona leo Millard kakutongoza. Kwa hiyo Mungu tu akufanyie wepesi, ila vipi na wewe unampenda? Nikasema kwamba yeye anampenda ila anavutavuta muda ndo nitampatia jibu lake. Basi Damanda akanacheka kisha akasema safi, ila sasa uwe makini, unasikia Zara eh? Mwanaume akitaka seksi usimpe kabisa, ukimpa tu ndo unapata na mimba. Kwa hiyo na ukipata mimba sasa sijui utawaelezaje wazazi wako. Nikasema siwezi dada hata kidogo. Basi bwana, siku hiyo bwana mimi nilikuwa na raha kweli kweli. Kaka yenu si aliniambia kwamba mimi nanuka, ehe, hata kufua nguo sijui. Haya sasa nimempata sasa. Halo, furaha yangu yani nimempata wa kutamba naye kudadadeki. Nyie. Baada ya chakula cha mchana nikaingia chumbani kwangu nikuchati tu na Millard. Na hakuna cha maana zaidi tu ya Millard kuniambia kwamba nakupenda sana Zara, nakuhitaji mno. Swaga ndo kama hizo kwa dadadeki.
Basi mimi nilikuwa nasikia raha sana kutongozwa jamani na kusifiwa na huyo mkaka jamani, acheni tu. Nilikuwa najiona ni kama malkia. Hapo sasa alishanieleza kuwa yeye kwao kabisa ni Dodoma na yeye ni Mgogo. Na hapa Tabora amekuja tu kwa ajili ya kusoma tu. Na anakaa huku huku, yeye kapanga yeye pamoja na mshikaji wake. Basi kwa kiasi chake nilikuwa namuelewa Mirad, na nisiwe muongo tu. Ni baada ya siku tatu tu mimi nikamkubalia Mirad na tukaanzisha mahusiano bwana. Hey, mi mambo ya kumweka sijasubiri mpaka wiki. No, no, big no. Nikaona hata huko wiki ikifika ni mbali sana. We, mwisho wa siku wanaume wagairi. Kwa hiyo nikamkubalia. Basi bwana, shoga yenu bwana, nikaanzisha penzi na huyu kaka wa kumuita Mirad. Nyie, Mirad alikuwa ananionyesha ni ananipenda sana. Kila siku kabla hajaenda chuo ananipigia, na akirudi ananipigia, na tunaongea sana. Kikweli hatukuwa na yale mapenzi ya kuonana, maana mimi ni mtoto wa geti kali, sitoki home, yani kutoka home bila sababu. We, huyu kaka alikuwa anajitahidi sana kunipa muda wake. Basi vocha sasa akananunulia, tena ananiunga vocha mwezi mzima. Sikuwa namuomba yani hata kidogo. Nani na maisha nani baba, sikuwa hata namuomba hata kidogo. Baba yani sikuwa namuomba. Sio siri, na mimi sana nijikuta ni nampenda sana Miradi. Na penzi lilinoga mno. Hapo sasa alikuwa anafahamu haya mahusiano yangu ya mimi na Miradi ni dada Amanda tu. Yani ambako anafahamu haya mahusiano dada Amanda tu, na alikuwa ananitania kuwa alikuwa ananiita kwamba Mrs. Millard. Yani tukiwa wenyewe tu tutasikia tu Mrs. Millard. Hapo Melvin tu yani ni tunazinguana mno. Si mnajua tena alivyo na kisirani eh? Basi mimi nikaa nampotezea tu. Nakumbuka nikaa nyumbani mwezi kama moja hivi ndio nikapona. Sasa hata nyuzi nikatolewa. So sikuenda tuition kabisa kwa kipindi chote hicho ambacho nilikuwa naumwa, na hatukuwa na makutano wa karibu na Melvin, maana mimi sikuwa natoka kabisa. Yeye akija nyumbani ni anakuja kumfuata mama, na mara chache sana ndio huwa anaingia ndani. Basi bwana, ndani ya mwezi mimi na Miradi penzi limenoga ile mbaya, full kupeana ahadi, na tulikuwa tunawasiliana sana kwa njia ya video call. Kikweli nilikuwa na furaha muda wote kwa ajili ya Miradi. Kwanza ni mkaka fulani vikapoa sana, anaongea vizuri, na niligundua ana mipango mizuri sana ya maisha, na alikuwa anaonekana anatokea kwenye familia yenye pesa yani. Ni kama kwetu tu. Maana vipesa pesa alikuwa ananitumia mno. Mimi nampa dada Amanda tu, basi dada Amanda naye alikuwa anacheka tu muda wote, naye akawa anatuma kwao pesa. Basi bwana, nakumbuka siku hiyo ilikuwa ni mida ya asubuhi hivi, mida kama saa 4, nipo chumbani kwangu nimejilaza tu. Maana bado nilikuwa sijaamka. Miradi akanipigia simu akaniambia hello. Nikasema hello, vipi? Akasema safi tu mrembo wangu, naomba basi namba yako niwe mtu wa kwanza kutazama matokeo yako ya kidato cha 4. Aliposema hivyo nikastuka sana, nikasema he, wewe matokeo yametoka? Akaniambia ya, yametoka. Nikasema mimi naogopa bwana. Akaniambia ah, sasa unaogopa nini? Hauwezi kufeli mke wangu. Wewe nipatie tu namba nikuangalizie haraka. Basi mimi nikamtajia namba yangu ya mtihani, ila nilikuwa na shaka ese. Japo nifanye mitihani vizuri, ila shaka ya kupata matokeo yoyote ni lazima. Basi nilivyomtajia akakata simu. Na baada ya dakika 5 akanipigia akaniambia da, ningekuwa na pesa sasa leo ningekupa zawadi ya gari mke wangu. Yaani umefanya vizuri sana, umefaulu, umepata division 2 ya kwanza. He, nyie ni furahi. Yaani nilipiga kelele za raha, watu wote basi wakaja chumbani kwangu na baba na mama wakaja. Wote walikuwa ni nyumbani muda huo. Basi walivyoingia na wao wakaanza kunikumbatia. Kumbe na wao bwana walikuwa wameshaona matokeo yangu na namba yangu ya mtihani walikuwa wanaijua. Nyie basi kani furaha mno, wazazi walifurahi sana, wakaniahidi weekend watanitoa out nikaenjoy tu. Niliwashukuru sana, yani sana jamani nyie, acheni tu. Basi mida ya mchana eti Melvin ananipigia. Nikapokea nikamuuliza, he, na wewe nini? Akaniambia, oh, hongera kwa matokeo mazuri Zara, hongera sana. Huyu naye nini? Nikamwambia wewe, nani amekwambia kuwa nimefaulu? Kwanza okay, asante nashukuru. Akaniambia kwamba poa bwana, nitakuletea zawadi yako basi nitakapokuja. Sasa mtoto mzuri. Jamani ukaka anapenda kujishaua. Anapenda kujishaua huyu. Nikasema we, sina shida na zawadi yako mimi. Melvin akawa anataka kuongea, nikasema wewe, nikamkatia simu, nikasema toka pepo. Msikilizaji, kuna new couple in town. Tutaendelea sehemu inayofuata kuendelea kufahamu. Sijui kama Melvin akija kufahamu aliyemuona status ndio yupo kwenye penzi moto moto na huyu mtoto. Sijui. Na hili penzi sidhani kama nani huyu Zara atakubali kuliachia hivi hivi. Yaani hata kama Melvin akisema alichomeshe, Sidhani kama atakubali kuliachia hivi hivi, sidhani. Tukutane sehemu inayofuata msikilizaji, kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tuendelee kufurahi pamoja na kujifunza pamoja hapa hapa Lumbasi Simulizi. Niseme tu God bless you till we meet again. Bye bye.